Naitwa Sakina Makabu, ni mkuu wa kitengo cha bidhaa, huduma na mawasiliano kutoka kampuni ya simu ya Halotel. Kwa leo katika kuelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani, tumetembelea shule ya sekondari ya Kisarawe II iliyopo Kigamboni katika kusaidia bidhaa mbalimbali ambazo zitawasaidia wasichana au watoto wa kike katika mahitaji yao ya kila siku katika elimu yao. Tumekuja na vifaa mbalimbali vya ujenzi kwa sababu tulipokea maombi kutoka katika shule kwamba kuna mahitaji ya vifaa hivyo. Tumekuja kukabidhi leo kwa sababu tunaamini utakapomsaidia mtoto wa kike au msichana basi utakuwa umesaidia jamii nzima. Lakini vile vile tunapenda kutoa wito kwa watu wengine katika kusaidia watoto wa kike au wasichana, especially katika elimu, kwa sababu msichana au mtoto wa kike atakapopata elimu basi inakuwa ni ya jamii kwa ujumla, sio yake peke yake. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana kwa mapokezi ya hapa, tumepokewa na mwalimu mkuu, na hii itakuwa ni endelevu kwa Halotel kama huko nyuma ambavyo tunasaidia sekta ya elimu, sekta ya afya, na hapa basi tutaendelea mpaka tutakapohakikisha kwamba wasichana hawa wana maendeleo na wana eneo zuri pale ambapo wanachukua elimu zao. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Pendo Mahalu, ni afisa tawala kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Na hapa kwenye event hii nimemwakilisha mkuu wa wilaya ambaye kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Kwa upande wa msaada ambao tumeupata, sisi kama wilaya ya Kigamboni tunashukuru sana kwa kampuni ya Halotel ambayo imejitoa. Umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sababu kama Kigamboni tunavyojitahidi kukua, ukizingatia ni wilaya mpya, hatuna muda mrefu tangu imeanzishwa, ilikuwa tarafa na ilisawika katika vipengele vingi ikiwemo sekta ya elimu. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa sana mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo kwa msaada huu ambao tumeupata kutoka kwa kampuni ya Halotel, sisi tunashukuru sana kwa sababu utatuvuta pale tulipokuwa na kwenda kwenye hatua nyingine. Bado tuna uhitaji mkubwa, lakini pia tutoe shukrani za dhati kwa watu wa Halotel ambao wamejitoa ili kuweza kutusaidia ukamilishaji wa vyoo vya bweni hili la wasichana ambao linatarajiwa kuzinduliwa siku za karibuni pindi itakapokamilika. Kwa hiyo tunatoa rai tu kwa makampuni mengine nao wakiwiwa vile vile kama walivyofanya watu wa Halotel, kwetu sisi itakuwa ni faida kubwa, kwa sababu hatuwezi kunyanyuka wenyewe kama wilaya bila kupata msaada kutoka kwa watu wengine. Unapopigana vita unapata mtu wa kukusaidia, unapata nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo tunaomba makampuni mengine ambayo yako Kigamboni na ambayo yako nje ya Kigamboni wajitoe kwa ajili ya kuisaidia Kigamboni yetu tuweze kuendelea.
Ninaitwa Kayoza Yasinta, kaimu afisa elimu manispaa ya Kigamboni. Nawashukuru sana kampuni ya Halotel kwa kazi mlioifanya. Juhudi zenu ni kubwa, kumsaidia mtoto wa kike ni sawasawa umeendeleza taifa zima. Mazingira wanayoenda kuyaboresha kule walikokuwa wanaogea, milango, simenti, taizi, ina maana kiwango cha elimu kinaenda kupanda. Kama walikuwa wanapata 40, sasa hivi wanakwenda mpaka kwenye 90. Ninawashukuru sana sana sana, na mkurugenzi amelitambua, yuko Dodoma, lakini pia amesema niwaambie asante sana Halotel kwa msaada huu, ni mkubwa mno. Huu ni mwanzo tu. Najua tuko pamoja katika kuendelea kuinua taaluma. Tutawaita tena kwenye hamasa ya kuinua taaluma katika shule hii ya Kisarawe II. Asanteni sana sana.
Kwa majina anaitwa Florentine Asenga, ndiye mkuu wa shule ya sekondari Kisarawe II. Nashukuru sana kampuni ya Halotel ambayo imeweza kutuletea vifaa ambavyo vitaenda kutumika kwenye ukarabati wa vyoo vya wasichana wa bweni ambalo liko mbele yetu. Vyoo vilikuwa vimejengwa lakini kuna sehemu havijakamilika. Kwa hiyo Halotel walipokea ombi letu na wametuletea vifaa vingi tu ambavyo vitasaidia kukamilisha mapungufu yaliyokuwa kwenye hilo bweni, pamoja na tenki la maji ambalo walikuwa nalo dogo, lakini wametuletea tenki la lita 5,000 ambazo ndio uhitaji kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao. Hili bweni lina wanafunzi 128. Kwa hiyo tenki lilokuwepo lilikuwa dogo la lita 2,000, lilikuwa halitoshi. Kwa hiyo tunashukuru sana Halotel kwa kusikia kilio chetu na kuweza kutusaidia. Lakini pia pamoja na kwamba ametuletea vifaa vya kukamilisha ujenzi wa vyoo, Lakini pia wametuletea vifaa ambavyo vitasaidia kukamilisha sehemu ya kufulia nguo, masinki kufulia nguo. Kwa mimi pamoja na shukrani hizo, nitoe wito kwa jamii na makampuni mengine waige mfano wa Halotel. Kiujumla ni kwamba jamii ndio itakayoleta maendeleo katika nchi. Tukiachia serikali yenyewe haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo makampuni ambayo yanajitolea kuisupport serikali, kuisaidia serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi, basi naishauri serikali iweze kuangalia makampuni kwa namna ambayo yataweza kutoa fursa makampuni yaendelee kustawi zaidi ili yaweze kuendelea kutoa huduma bora zaidi na misaada zaidi kwa Watanzania. Kwa hiyo niombe makampuni mengine ambayo yapo, sina haja ya kuyataja majina, lakini wajaribu basi wao pia watumie fursa wanazozipata katika hii nchi, kila wanachokizalisha, faida wanayoipata waweze kutoa sehemu fulani ya faida yao katika kuendeleza jamii, hasa kwenye sehemu ya shule na kwenye afya.
Naitwa Isa Ahmed Zaro, mheshimiwa diwani wa hii kata. Kwanza nipongeze pia Halotel. Halotel wamefanya jambo kubwa katika kusherehekea siku hii ya mwanamke kesho kwa kuiona shule yetu ya Kisarawe II. Ina mahitaji mengi, unajua watoto wengi wanakaa majumbani. Kwa hiyo haya mabweni yetu yatakapokuwa yamekamilika, maana yake tutapata watoto hapa pa mabwenini na tuna hakika matokeo yake yatakuwa mazuri. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza walimu wetu. Walimu wetu wafanya kazi vizuri. Kwa mkoa, kwa wilaya ya Kigamboni tumechukua nambari ya 3. Kwa hiyo shule iko vizuri na nina hakika mwaka huu tunaweza tukachukua namba 1. Kwa hiyo na juhudi hizi pia zinawa motivate wanafunzi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri. Changamoto tulizokuwa nazo kwenye shule hii, bado majengo haya hayatoshi, lakini tuna changamoto kubwa ya uzio. Unajua mkoa wa Dar es Salaam ni shule pekee ambayo ina eneo kubwa, nafikiri ni pekee kwa sababu ina ukubwa wa ekari 38. Sasa ili kulilinda hili eneo tunahitaji kupata uzio wa hili eneo. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia kwa kutumia fursa hii kuwaomba wadau wengine wanaotuona na kutusikia, lazima watusaidie kwa ajili ya kuboresha elimu katika shule yetu ya Kisarawe II. Lakini hapo hapo nichomekee na watu wa Halotel. Katika kata yetu ya Kisarawe II, mnara wa Halotel hatuna, watuletee basi, manake mpaka tukipanda juu ya miti na kwa shida, na wangekuwa hapo wakasikia ingekuwa nzuri kidogo. Asante sana.
Majina naitwa Josephine Gabriel Joseph, ni head girl katika shule ya Kisarawe. Kwa msaada ambao tumeupokea, kiukweli tunawashukuru sana. Bweni letu ni zuri, lakini halikuwa limekamilika. Kwa hivyo msaada wa vigae pamoja na cement itatusaidia, lakini kikubwa zaidi ni kuhusu tenki. Tulikuwa tuna tenki moja, pengine umeme unakatika, tunakosa maji, tunaweza tukatembea mpaka kule, lakini sasa hivi tumepata tenki, nafikiri itatusaidia hata katika suala la usafi pia.
Majina naitwa Gladness Matias. Kiukweli tunashukuru sana na tumefurahi kwa msaada mliotupa, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunapata shida kidogo, mazingira yalikuwa mazuri kiujumla. Pia tunashukuru kwa ajili ya tenki hilo, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunaenda kutafuta maji umbali mrefu kwa ajili ya kutusaidia, lakini kwa sasa hivi tanki tumepewa kubwa, tunaamini kwamba litatutosha na litatusaidia vizuri. Asanteni.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.